Ni mkasa ambao umenikuta kiasi kwamba mpaka sasa hivi nikikaa kwenye maisha yangu najilaumu sana, yani nilimtoa mume wangu kafara. Kiukweli mimi uchawi nilirisishwa. Simhukumu mtu, hujui alipitia kitu gani mpaka kuingia kule.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Kuna dada hapa amekaa mbele yako, mama. Najua kuna ambao wanamjua, kuna ambao hawamjui. Tupo hapa kuongea naye kidogo na kuambia ana mkasa mmoja unaotokana na mambo yake ya kichawi. Mama, kwanza habari ya leo?
Salama.
Hebu jitambulishe kidogo. Kuna watu hapa wanakutazama, lakini wanakutazama kwa mara ya kwanza, hawajawahi kukuona popote.
Kwa jina mimi naitwa Bi Fatma au wengine wanajua tu kwa jina la Mama Khadija.
Mama Khadija,
Ni mkasa ambao umenikuta kiasi kwamba mpaka sasa hivi nikikaa kwenye maisha yangu najilaumu sana, yani najilaumu kiasi kwamba yani mpaka najilaani kwa kitendo kilichonitokea yani na nilichokifanya.
ulikifanya wewe mwenyewe?
Nilikifanya mimi mwenyewe, lakini sikuwa napenda, ila ilinibidi tu nifanye. Nilikuwa na, yani nilimtoa mume wangu kafara.
Bi Fatma, Mama Khadija, hii kitu kinatushtua sana kwamba wewe katika maisha yako umeshawahi kumtoa mtu kafara. Hizo ni moja ya matukio ambayo amekupata katika mambo ya kichawi au ni katika nini?
Ni matukio tu yalionikuta katika mambo ya kichawi. Sikuwa napenda, ila sasa ilinibidi.
Okay, kabla tujaingia sana kwenye story yenyewe, labda tugusie tu inayohusu. Ilikuwa ni kumtoa kafara ili upate utajiri kama wanavyofanyaga watu wanasemaga wanatoa kafara mtu apate utajiri, au ilikuwa ni mambo ya wewe kabisa kufanya wewe kama wewe?
Unaambiwa ukila cha watu na chako pia kinabidi kiliwe. Nilishakula cha watu. Sasa wanataka na wao na mimi nifanyaje?
Waje.
Nichangie pale, nilipe.
Okay. Tuanze sasa mwanzo, story yenyewe ikoje? Kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukawa mchawi na ukafikia hapo ambapo unajilaumu siku ya leo?
Kiukweli mimi uchawi nilirisishwa. Nilipewa huko na familia yangu na babu yangu tuseme.
Babu yako sio familia baba na mama.
Ni babu yangu kwa sababu babangu na mama yangu mimi hata sijui hapa waliishia wapi. Sijui waliuliwa na babu yangu, hata sielewi. Kwa sababu mimi tu mama aliambiwa na baba yake kwamba mlete huyo mtoto tutamlea sisi. Sikujua tena mamangu mimi alipotea na wapi. Mpaka sasa hivi mimi sijui mamangu yuko wapi. Yani hicho kitendo kuishi na wale familia yale yule mzee na yule wale wazee. Kwa hiyo wao wakawa na kazi zao za usiku.
Babu na bibi hao.
Wakawa hana mtu wa kumrithisha isipokuwa ni mimi ndo kama mtoto wao pale. Kwa sababu mtoto wao mimi sijui aliishia wapi.
Okay. Na pale nyumbani kwa babu na bibi ulikuwepo wewe tu na hao?
Yani kama mimi ndo msaidizi wao sijui, kwa sababu walienda wakawa wamezeeka, ikawa mimi tena ndo mtoto wao. Ndo niwasaidia pale nyumbani kwa kila kitu.
Ndio.
Basi kiukweli nikaniniliu nikaishi nao katika ile kazi mimi wakanipa, mimi nikawa naifanya tu vizuri.
Wakakupa nini? Fafanua kabisa.
Yaani mimi nilirisishwa. Yaani kama mkoba au kama nini. Nikapewa na cheo kabisa.
Hapo umeridhishwa nini?
Uchawi. Katika hizo harakati mimi nikafanikiwa, nikapata mwanaume ambaye nilikuwa napendana naye sana. Yaani kiasi kwamba yani sijui hata niseme nini. Unajua mtu ukipendana naye kokote ujifichi. Mimi yule baba nilikuwa nampenda. Yaani mtu yani unaweza kuwa unapenda kitu chako, lakini katika nafsi ya uchawi au katika kile chama cha uchawi, yani hata kama ni mtoto wako unampenda sana, unaambia sisi tunamtaka huyo. Yaani unayempenda.
Unayempenda.
Yaani hata ukijifaragua ukifanyaje unaambiwa huyo.
Okay.
Kiukweli mimi sikuwa na nini, sikuwa na jinsi. Nimekataa kataa wapi? Wakaniambia kama ukikataa inabidi sasa wewe utafutie wewe matatizo.
Okay, ngoja. Kipindi hicho tayari labda umeshampata na huyo mtoto ambaye tayari upo unaye Khadija, au ni kipindi ambacho labda umempata mchumba wa mwanzo, au ulikuwa ni mchumba wa ngapi, au mpenzi wa ngapi, au mume wa ngapi huyo ndio aliyekuja kumtoa? Labda ungetuambia tu umekutanaje na huyo mwanaume, labda mlifunga naye ndoa au alikuwa katika hatua tu ya uchumba?
Yule baba nilifunga naye ndoa. Yule ndo alikuwa mpenzi wangu wa mara ya kwanza kabisa. Yaani mimi kujua mahusiano mimi ndo yule baba. Mimi yule baba ndo yani tuseme ndo kaniingiza katika ulimwengu wa mapenzi. Kujua mapenzi ni basi nilikuwa nampenda kutoka ndani ya nafsi yangu na nilikuwa nampenda kutoka na yeye mwenyewe alikuwa, yani tuseme tulikuwa tunapendana. Ila sasa mimi nilikuwa na kazi nyingine ambayo yeye mwenyewe pia afanyaje haijui.
Na baada ya kuoana naye ulikaa naye kwanza muda gani?
Nilikaa naye, sikukaa naye hata sana kwa sababu uchumba nilikaa naye muda mrefu. Kipindi tunaoana tu ndo wao wakapata nafasi kwamba mmeoana basi sisi ndo tunatakia hapa hapa.
Inawezekanaje kwamba umetoka tu kuoana juzi, wanajua wewe ndio ni mtu wao, lakini umetoka tu kuoana labda juzi, alafu leo wanakuambia tena tayari natakiwa huyo mtu umtoe?
Yaani kama wanataka tu kuwafunga watu akili. Kwa sababu gani? Unakuta mtu anaolewa hata siku tatu aziishi, unakuta tu yule mume kafa, kapata ajali kafa, kaanguka. Nyie mnaona tu jambo la kawaida, kumbe mwenzenu kamtoa mtu kafara bila nyie kujua.
Okay. Kwa hiyo uliitwa ukaambiwa inatakiwa mtoe kafara, hapo ilikuwaje?
Nilikataa kwanza. Nikasema haiwezekani. Kwa nini msiniambie mtu yoyote au niende sehemu fulani mimi nikatoe chochote kuliko mniambie mimi mtu ninayempenda? Yaani kwa hasira, yani nikasema siwezi. Kama vipi basi? Wakasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Utafanya tu. Nilikuwa na rafiki yangu. Nikaenda nikamwomba ushauri. Yeye kunishauri bwana, yeye ananiambia uliambiwa usiingie huko. Sasa kimekuta nini? Uliingia na ukaonja, ukaujua utamu wake. Sasa unakataa nini? Wewe si umekula vya watu? Inabidi utoe, mimi sina jinsi ya kukusaidia. Niliumia, nililia, nilikuwa sina raha mpaka yule baba ananiuliza, kwani una matatizo gani?
Hapo bado hujamtoa sasa kafara.
Sijamtoa. Nikaambia hamna, najisikia tu sijisikii vizuri na umwa umwa. Nahisi tu machovu machovu tu ya shamba. Akaniambia basi we pumzika, utakaa sawa. Akaniambia nikakuwekea maji ya kuoga, nikamwambia hamna, niache tu. Lakini nikawa namwangalia tu. Yeye mwenyewe hajui.
Kwamba ni yeye mwenyewe anayelengwa.
Na ndo kinachoniumiza ni yeye. Nilikuwa namwangalia yeye mwenyewe hajui tu, anaendelea na shughuli zake. Ananiambia vipi, uko sawa? Vile ninavyomkazia macho. Kwani kuna nini? Kama una jambo hebu niambie, kwa sababu yeye kashanizoea sana. Kashanizoea kwamba mimi ni naniliu, ni mpenzi wake, ninapokuwa na mabadiliko lazima ajue. Akawa anapata wasiwasi. Nikamwambia hamna, mimi niko sawa. Lakini mimi kila nikikaa saa zinazidi kwenda na muda unazidi kwenda na muda nilowekewa unazidi kupotea. Kwa sababu nilipewa siku 3. Nikae nijifikirie, nifanye na maamuzi hiyo muda wa siku 3. Mimi toka ile siku nilivyoambiwa sikuwa na raha. Siku ya pili mimi kuenda kule nikaambiwa, oh, imebakia siku moja. Umepata mwafaka gani? Nikasema sawa, sina budi. Fanyeni liwalo na liwe. Wakaambia tufanye sisi, unatakiwa ufanye wewe.
Wewe tena.
Mimi kama nimpe ugonjwa ili kwa ile siku moja, kesho.
Yaani augue leo kesho.
Yani faster faster. Sio kwani tunaweza kusikia mtu alikuwepo, alikuwa nyumbani hapa, alikuwa anatembea tu vizuri. Ila nahisi ni pressure tu ndio ilimuondoa. Kwa hiyo yani kama pressure tu ilimuondoa mume wangu. Akafa.
Na mkala nyama nao ukashiriki.
Nilikula. Sina kula za watu. Kwa nini vile ninavyokula vya watu kwa nini sifurahi? Nakula za watu nafurahi. Yule mwenyewe ana majonzi. Kikweli na mimi nilikuwa na majonzi, sikutaka hata, lakini inakulazimu lazima ule.
Lile jambo lilikuumiza sana.
Yaani mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu sina raha, sina amani, naumia.
Au ndio maana hiyo ndio sababu inayokufanyaga uwe mkatili kwa hawa wanaume wengine ambao unakuaga nao mezako, unasema labda huyu mara sana umemtoa kafara, mara umemweka msukule.
Hiyo pia inanisababishia niwe na roho mbaya.
Kuna upendo wa namna yani wa kivile sana.
Sina upendo kwa sababu nikipenda bado nitakuwa naumia kama sasa hivi ninavyoumia. Maana unampenda mtu mwisho wa siku unaambiwa bwana sisi tunamtaka huyo, nafsi inakuuma.
Kuna muda huwa unajuta kuwa kwa hao watu, kuwa mchawi kama walivyo hao watu wako?
Najuta, lazima ujute kwa sababu unaona umeingia wapi. Lazima ujute.
Okay. Waambie watu machache, watu ambao wanaangalia wanaona mtu mchawi lakini hawajui alianzeje, wenyewe wanachoweza ni kuhukumu tu kwamba kwa nini wewe mchawi.
Wasimhukumu mtu, hujui alipitia kitu gani mpaka kuingia kule. Mwingine kwa kufosiwa, wengine labda wanapenda, wengine ndio hivyo. Wasimhukumu tu mtu, wamjue chimbuko lake kapatapataje, kaingizwaje.
Wajue amepateje na ameingizwaje. Labda kuna mtu hapa na kuangalia anasema Mama Hadija kuwa mchawi anajipendea tu. Muelezee kidogo.
Sio kama napenda, sipendi, natamani hata kutoka huko. Lakini sasa nitafanyaje mimi?
Na muda huo unakaa kabisa unatamani kwamba hata leo ikiwezekana niache.
Yaani hata sasa hivi, lakini siwezi.
Umewahi kujaribu na watu kuongea na watu wengine uwaelekeze kwamba jamani, naomba mnisaidie mimi nitoke kwenye haya mambo ya kichawi?
Kama mtu anaweza kuja kunitoa, ajitokeze basi, aje anitoe, maisha yaendelee. Mimi mwenyewe pia nimechoka.
Kuchoka na mambo ya kichawi ni kweli, siku nyingi sana umekuwa ukituhumiwa naye.
Nimechoka yani mtaa mzima hapa. Mama Hadija, Mama Hadija, Mama Hadija mchawi, Mama Hadija mpaka watoto yani.
Ilikuwaje mpaka hukuweza sasa kumtoa baba yake na Hadija kafara? Maanake yeye tunaona mpaka leo yupo na Hadija unasema kwa upande mwingine sio mtoto wake. Hii ikoje?
Yule baba kama tuseme kateuliwa ndo awe baba yake na Hadija. Lakini yule sio baba yake Hadija. Yule kateuliwa. Kwa hiyo yule hawezi kutolewa.
Hawezi kutolewa kafara. Babake kwa ajili ya kumtuza, kumlisha ili achukue jina la kweli. Okay dada, asante sana kwa muda wako. Labda kama na maneno ya mwisho kuongea.
Hamna, sina la kuongea zaidi tu kama ndo hivyo anayeweza jamani kunitoa. Mimi nipo tayari.
Tayari kuacha uchawi.
Nipo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea.